Goba kuna vilima, kwa hiyo kama mtu ambaye ameenda amenyooka namna hii unaweza ukajikuta kama 15 hivi kwa jinsi tulivyokwenda, lakini ni nzuri kwa ajili ya afya kuhakikisha mambo yanakuwa safi kabisa. Sisi tumealikwa tu Kugoba kwa ajili ya kuja kufanya mambo yakawa mazuri, lakini bahati nzuri tumekutana na ndugu yetu. Yeye amesafiri kutoka zake Tanga, amekuja kwenye mambo yake binafsi, lakini kwa sababu ni mtu wa mazoezi akaamua na yeye ajumuike na watu wa Goba. Tumekutana naye ndugu yetu, tulienda kutembea Tanga na tukafanya naye mazungumzo na mambo mengi yakawa. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, kwako bwana.
Uko Dar es Salaam tangu lini?
Nina siku ya pili leo tangu niingie Dar es Salaam. Na nimefika hapa, kitu cha kwanza nikaangalia ratiba za mazoezi ya jogging katika jiji la Dar es Salaam. Nikaikuta ratiba ya EFM Jogging watakuwepo Goba. Nikatoka mahali ambako ninakaa nikasema leo lazima nikaungane na Waswahili wenzangu kuhakikisha tunawakata wese kwa pamoja. Kwa hiyo leo nimejumuika maeneo ya Goba, nimekuja mwenyewe kama mimi kwa kujumuika na wenzangu wa EFM pamoja na vikundi vingine vilivyopo hapa Goba.
Umetisha sana. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni mtu wa mazoezi lakini Tanga. Hali ya hewa Tanga na Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Leo umekutana na ruti moja ambayo sio ndefu sana, sema ina vilima vilima. Nimekimbia Tanga na nyinyi, vilima vipo, lakini naona kama leo kidogo vimekuwa vya nguvu zaidi. Unaonaje, kuna utofauti gani kati ya Tanga na Dar es Salaam katika mazoezi ambayo umeyafanya leo na siku zote unafanyaga?
Tofauti upo, vilima vinasaidia kutengeneza miguu. Unajua unapokimbia kilomita 5 alafu umetumia vilima ni tofauti na anayekimbia kilomita 10 kupitia tambarare. Kwa hiyo kuna utofauti fulani nimeuona, nimeingiza kitu kikubwa sana kupitia kilomita chache, lakini kitu kilichokiingia ni kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana EFM kwa kunipokea. Ninachosisitiza tu kwenu, na nyinyi ni ndugu, si mara kwanza si mara mbili tumekutana. Tuwakaribishe tu tarehe 29 mwezi wa 8 pale kwenye bonanza letu. Nafikiri barua itakuja rasmi kuhakikisha tunawakaribisha sana. Tunafahamu kwamba EFM ni redio kubwa ambayo kupitia kwetu kule inapatikana kwa 88.9 FM. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, sisi ni ndugu zenu, tunawakaribisha sana tarehe 29 mwezi wa 8. Karibuni sana.
Hivi ni official kabisa tarehe 29 mwezi wa 8.
29 mwezi wa 8, yes, ni official kabisa.
Bwana, sisi mimi nikuahidi tu kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo na Mwenyezi Mungu atakayotuwezesha tuje kuungana na nyinyi watu wa Tanga. Sisi ni ndugu.
Tunashukuru sana na maji ya afya pia, kama tukiungana nao itakuwa good zaidi.
Na Hilo la kutisha. Afya wapo Tanga na wanafanya vizuri na branch kubwa, tutakuja tutamwaga mzigo wa kutosha.
Haina shida, tunashukuru sana.
Naam. Ndugu yetu, jina lako nani?
Mimi naitwa Amiri Baruti, afisa habari wa Tanga Kwanza Jogging Club.
Bwana, nimekutana na mtu mkubwa kabisa kama nilivyokuambia. Huyu ni afisa habari bwana wa Tanga Kwanza. Anaitwa Amiri Baruti ambaye leo tulikimbia naye na nitakwambia tarehe 29 wana balaa lao kule. Na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wa Mungu akituwezesha tutakwenda pale kwa ajili ya kuungana nao. Na maji ya afya ndio mpango mzima.